Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Niffer. Niffer bwana, nimetoka kuletea story kuwa bwana Niffer kuna picha zake ambazo zimetoka bwana. Alikuwa anauza ukwaju kipindi cha nyuma, kipindi bado hajatoboa kimaisha, alianza kuuza ukwaju, akatoka kwenye ukwaju akafanya vitu vingi sana hapo katikati. Mwisho wa siku ndo hivyo sasa hivi anamiliki duka kubwa na maisha ya kifahari. Sasa watu wakakataa wakasema, bwana msitudanganye, ukwaju kutembeza barabarani ni issue ya juzi tu hapa. Haiwezekani mtu eti juzi tu hapo aanze kuuza, alikuwa anauza ukwaju alafu leo anamiliki duka kubwa, leo anamiliki kitu, anamiliki magari, anapanga pazuri. Haiwezekani, haiwezekani. Ni miaka michache sana hapo. Ni miaka michache sana hapo mtu kuwa na vitu vikubwa kama hivyo. So akasema katikati pamehusika sana, chini pamehusika sana, unaona bwana, katika kumnyanyua huyu mdada. Lakini inawezekana ni haso, huwezi kujua, lakini wacha tu nikusogezee pia kitu gani ambacho Niffer kaweza kukiandika baada ya kuona watu wengi wanabisha kuwa bwana ni muda mfupi sana kwa yeye toka kwenye kuuza ukwaju product ya juzi tu hapo imetoka, eti leo amiliki vitu vikubwa kama hivyo. Naona bwana. So hapa naona na yeye bwana akaja akaposti hiyo hiyo picha ambayo zamani alikuwa anauza ukwaju, alafu hapa baada ya kuposti hiyo picha akaja tu akaandika kuwa napoamka kila asubuhi waga narudisha shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu na asiyeshindwa na chochote. Kwa emoji ya kumshukuru Mungu anayesikiliza na kuona, Mungu mwenye mamlaka makali juu ya maisha ya watu na mwenye kibali cha pumzi yetu. Kwa emoji pia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anasema haikuwa rahisi na wala haijawahi kuwa rahisi na haitokuwa rahisi. Anasema lakini tunazidi kupambana. Na kuweka emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na love. Kila nikijiangalia najiambia mimi ni mwanamke imara na ngangali. Anasema sitaki motivation yoyote katika maisha yangu kwa sababu maisha yangu tu ni motivation tosha. Anasema wacha tuwe humble, yani tuwe wanyenyekevu. Anasema chochote Mungu ambacho anakubariki saa yoyote muda wowote anaweza akakichukua pia. Anasema usimdharau mtu hata siku moja, maana hujui utamhitaji wapi siku moja. Usimdharau mtu hata siku moja, maana hujui utamhitaji wapi siku moja. Tunakutana na vitu vigumu sana, tunatupiwa matope, lakini tunayapokea yote na tunaendelea kupambana. Anasema hatujali na wala hatuangalii nyuma, kwa sababu nyuma yangu wapo wanaoniamini kesho kupitia, kwamba wapo wanaoiamini kesho kupitia mimi. Nyuma yangu wapo wanaoiamini kesho yao kupitia mimi. And trust me, baraka zako zinakufuata, zitakufuata na suni utarudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Anasema alhamdulillah for kila kitu, kwa kila kitu. Wacha tuendelee kupambana, tutafika tu. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Niffer. Huyu akaja akasema kama unajua ulipotoka sometimes usikufuru na maneno mpaka unaweza walisha mama na mtoto. Anasema ni dharau sana, usimdharau mtu hata kama maneno yamekuuzi. Be yourself. Mashallah, Allah azidi kukufungulia na akuhifadhi, lakini kejeli sio nzuri. Nasema kwamba si mama, kwamba kejeli sio nzuri mama. Na msimamo wako kwamba na msimamo wa Kiislamu kila siku. Anasema nakutakia baraka tele. So hapa hivi nadhani huyu alikuwa anajaribu kuandika kuwa kwa sababu Niffer aliwahi kufanya interview na alikuwa anamjibu Gigy Money kuwa Gigy Money baada ya kumsema kuwa eti Niffer anadanga sana, lakini hakumtaja Niffer. Alisema wafanyabiashara wapo, wafanyabiashara wa dada ambao wamejificha kwenye kivuli cha biashara ila wanadanga. Sasa Niffer akachukulia kama ameambiwa yeye. Sasa Niffer akaenda kufanya interview akasema mimi na uwezo wa kumlisha Gigy Money na mtoto wake, mama na mtoto. Sasa huyu hapa akasema Hata Mungu kama kakubariki vipi usije ukakufuru eti unaweza ukarisha mama na mtoto. Sasa Niffer hapa akaja akamjibu akasema, lakini wao wakinisema mimi vibaya kwenye vyombo vya habari ni sawa eh? Anasema kwamba but I got you mwaya, yashapita hayo tuachane nayo. So hapo Niffer ndo majibu yake hayo. Akaja akasema kweli Niffer inauma sana, lakini kumbuka wewe sasa hivi ni brand kubwa, watu wengi wanakuangalia wewe, jitahidi sana kucontrol hasira zako ili utunze heshima yako kwa wanaotambua jitihada zako. Hii itakufanya uende juu zaidi, na sio kila mbwa anayekubwekea lazima umpige mawe. No, hao wanaokufedhesha, wao wanakufedhesha tu, lakini jitahidi, jitihada zako zinatambulika sana mama la mama. Kwa sababu kwamba yani mimi hata waseme mabaya mangapi kuhusu wewe sijawahi kuelewa and I don't know why. All in all, Tiffah simama mamangu, aliyekufikisha hapo ulipo leo ni Mungu tu. Sisi wengine tunajifunza mengi sana kutoka kwako ese na kupenda bure. Niffer akaja akasema amen. Wanaosema mabaya tusiwazingatie mpenzi, sisi tukaze tu na maisha, maana mwisho wa siku tutapata, tukipata au kukosa yote ni matokeo yetu. Sisi binafsi wao hawatuongezei lolote wala hawatupunguzii kitu, ndo maisha yetu hayo. Yaba mwingine akaja akasema kuwa kumbe umetoka mbali sana unapambana, alafu mjinga fulani hivi eti anasema tunadanga, pole sana kipenzi changu na kupenda. Niffer akaja akasema kwamba tunakubaliana nao tu alafu tunaendelea kuishi. Mwisho wa siku muhimu amani na furaha, si ndio? Yakaja akasema kwamba unapambana sana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akunyoshe kila lililo jema. Hongera sana kwa ulipofika leo, sio padogo na ukilinganisha ulipotoka. Yakaja akasema mimi nikifanikiwa mtu akiniita Freemason nampiga risasi, maana tunapopambana wanajifanya hawaoni, ila tukifanikiwa macho yanaona wivu tu. Anasema na ni kwamba wivu ni ugonjwa mbaya sana. Sasa mimi bata zangu zitakuwa ni Norway, Sweden. Watajua hawajui, wakisema nadanga waniletee babu zao. Wanatia hasira sana hawaja. Niffer akaja akasema Norway. Jamani nimecheka. So hapa naona ni Niffer anajibizana na mashabiki.